Pia walikuwa wana press conference, walikuwa wanazungumza na waandishi wa habari.
Yes.
Na nimeona meneja Patrick Rweyemamu amemtambulisha Matola.
Patrick Rweyemamu pamoja. Yes, wanapelekwa kuwa katika sehemu ya timu za vijana ambapo Selemani Matola anakuwa kocha mkuu.
Timu za vijana.
Unajua kinachotokea ni kwamba Simba wameanzia pale walipoishia katika mwanzoni mwa miaka 2013 kushuka huku chini mpaka 2009 2010, kwa sababu kipindi ambapo Simba ikiwa chini ya makamu wa mwenyekiti Godfrey Nyange Kaburu Perez, yeye ndio alikuwa anasimamia timu za vijana na timu za vijana zilikuwa zinaongozwa na Patrick Rweyemamu pamoja na Selemani Matola, na kile kizazi chao cha dhahabu ambacho wanachojivunia ni wakina Matola na Rweyemamu ndio waliofanya kazi ya kuweza kukifundisha, pamoja na Mganda anaitwa kocha Richard Amantre, ambao walikuwa ni watu watatu walikuwa wanaiongoza Simba katika soka ya vijana, wakina Hassan Isiaka, Ramadhani Singano, William Lucian, wote hawa walikuwa wanapita kule, wakina Abdallah Sese, Dula Ugo,
Kaburu, yes.
Ndemla, Edo
Ndemla, Ajib,
Kina
Christopher.
Edward Christopher.
Mkude.
Kwa hiyo wote walikuwa wamepita huko, wakina Miraji Shevchenko.
Kwa yeah, chef.
Kwa hiyo naamini kwamba wamerudi walipoishia. Na siri moja ni kwamba Rweyemamu hata kama alikuwa ni meneja wa Simba sasa, lakini alikuwa na connection kubwa sana ya
Yeah.
Na wale vijana, yes.
vijana. Kuna siku moja nilikuwa nimekaa naye uwanja wa Uhuru pamoja na mwalimu wa zamani wa Lipuli Haruna Harerimana. Alikuwa ananiambia bwana, kuna vijana yes, inabidi waje hivi.
Yes.
Na okay, sawa meneja. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo connection kwamba hata vijana wengine wote wanamfuata Rweyemamu. Kwa hiyo wana jicho. Yaani kuscout kijana ni jicho la ziada ambalo unapaswa kuwa nalo, na Matola ameliprove hilo.
Okay, Matola akiwa ametambulishwa muda mchache uliopita kwenye press kwenye eneo zima la soka la vijana ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo Matola ameenda kusoma afu kaenda kwa vijana. Wakati watu wanasema asome ili akaprove
Kwa sababu
Haya mkoa.
kwenye daraja kubwa.
sio vibaya. Kuna unajua pia kufundisha vijana na yenyewe ni talanta ambayo unapaswa kuwa nayo, lakini pia ni elimu pia ambayo unatakiwa kuwa nayo.
Au Matola kaamua tu aendelee kubaki Simba.
Nadhani hapana.
Unaweza kaamua tu kwamba nataka niendelee kubaki Simba.
Mimi yes, niendelee kubaki Simba. Hapana, mimi naamini ana
Jamani, kwa level ya Matola kwa ambacho amekionyesha, unajua tukiwa
yes, ni
Kwani kukaa kwenye soka la vijana unashuka hadhi?
haushuki hadhi.
kuna namna kama ni mpango wa muda mrefu ambao nimemwona CEO pia wa Simba Kajuna.
Kajuna.
Nani Kajula.
Unaweza kama ni mpango wa muda mrefu
Akajula ya.
Kajula.
Imani.
unaweza ukawa ni kitu kizuri kwa maana ya unaandaa kocha wa nyumbani ambaye atakuja na claim ya wachezaji ikifika muda. Kwa maana kama ni project ya miaka mitatu imachue, unatarajia ndani ya msimu wa kwanza wata struggle kuvipata vipaji, watavipata. Msimu wa pili watavitengeneza kwenye vile ambavyo wanataka kimanagement, lakini pia uwanjani na kiutamaduni wa klabu.
Yeah.
And then msimu wa tatu unaweza klabu kama imejipata ikapunguza baadhi ya gharama za uendeshaji kwenye benchi ya ufundi, kwa maana itapandisha wachezaji ambao wako kamili kucheza kwenye utamaduni wa klabu, lakini pia wakiwa na kocha mzawa ambaye anafahamu utamaduni wa klabu na anajua kila kitu.
Chaji. Mzawa.
Kwa hiyo atasaidia kwa kiasi kikubwa kama project itakuwa ya muda mrefu. Ila kama ni ya kuba, sio ni kitu bora.
Kwa sababu na Rweyemamu anaenda kuwa mkuu wa program, mkuu wa program za vijana wa Simba.
Mkuu wa program
Kwa unaweza kuona mkuu wa program alafu Matola ni kocha mkuu wa vijana.
wa vijana.
Kwa hiyo ni kama walihamishwa kule ambapo walikuwa wanaona kwamba hawa wana fixture hiyo ya kukusanya soka la vijana na kuitengeneza.
Vijana.
Kwa sababu kipindi cha nyuma Simba ya vijana ilikuwa chini ya mwalimu Nico Kiondo ambaye alikuwa ni mwalimu mkuu wa vilabu mbalimbali. Kimoja wapo alifundisha Ashanti wana Kinyamantula, Never Say Die, mkuki wa sumu.
Yes. Anaitwa Saidi Vani Msumi. Yes. Bwana, hii ni update ambazo tunakupa kwa kile ambacho